Ile narudi natua kwenye meli ile saa 12 asubuhi. Ile nawasha simu ya Tanzania.
Yeah.
Simu ya kwanza napigiwa yule mganga, yule wa kike ambaye tulikuwa tunaenda mimi na rafiki yangu.
Ah, okay, sawa.
Yule mganga alikuwa anaishi Kilimahewa.
Yeah.
Naona simu yake. Sasa nikajiuliza, huyu ananipigia simu saa 12 asubuhi. Kwanza amejuaje kama nimekuja? Na kuna nini mpaka anipigie simu asubuhi yote hii?
Yeah.
Nikapokea.
Okay.
Halo, habari nzuri, za safari nzuri. Akasema, nilikuwa napiga sana simu yako. Hapa nimepiga tu nibahatishe kwa sababu najua leo meli inaingia. Nikasema ngoja nipige nibahatishe pengine umerudi.
Okay.
Basi akaniambia nakuomba kabla hujafika nyumbani kwako pitia kwanza kwangu.
Okay.
Nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia nakuomba kabla hujaenda kwako pitia kwanza kwangu. Please. Nikamwambia ni muhimu sana. Akasema ni muhimu sana. Basi mimi nikashuka zangu. Nilivyoshuka nikachukua taxi mpaka kwake ile asubuhi. Ile kufika kwake nikamkuta, tukasalimiana, tukaingia mule kilingeni kwake. Tulivyoingia akaniuliza, akaniambia Joy, una kifua cha kuhifadhi kitu?
Okay.
Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniambia una kifua kabisa cha kubeba mambo. Kwamba nitakachokuambia utavumilia. Nikamwambia mimi nitavumilia, niambia. Mbona unanitisha, kuna nini? Mume wangu kapata shida. Si wangenipigia simu nikiwa huko huko?
Yeah.
Kuna kitu gani? Hebu niambie. Akaniambia sikiliza. Rafiki yako anatembea na mume wako.
Okay.
Na hata sasa hivi utakapoenda nyumbani, wewe si ulimwacha kwamba utakaporudi umpe hela mtaji, umuongezee na hela ya chumba. Sasa nyumba kaisha pangishiwa na mume wako, kawekewa na kila kitu ndani. Kama ni biashara ya mtaji, mume wako kaisha mpa mtaji.
Okay.
Yaani hapo huwezi amini nilipigwa buto, yaani namsikiliza, yani hapo akili haipo. Yaani anaongea hapo, yani sielewi, namsikiliza namwambia unasema?
Umechanganyikiwa.
Nimeshachanganyikiwa tayari.
Yeah.
Nikamuuliza mara mbili unasema, mara mbili mbili unasema. Akaniambia hiki ndio ninachokuambia, ndio maana nimekuuliza una kifua cha kubeba.
Okay.
Nikamwambia halafu. Akaniambia halafu hata siku ile wakati anakuja kukuambia sijui kuna mtu kampa hela kidogo, alikuwa anakuaga tu kistaili. Yaani ile alikuwa anakuaga, lakini kila kitu kwake kimeshatafutwa huko hapo hapo. Sawa, mpaka mume wako ile anakupiga na nini. Ni yeye ndo alimueleza mume wako maswala kwamba wewe si una wanaume, mume wako akiondoka akiwa kule, mnaenda baa, mnakunywa na wanaume, unaenda kulala guest na wanaume. Kwa hiyo hata ile mume wako kukupiga ilikuwa ni hasira za kufikiria yale mambo, ila alikuwa anashindwa akwambie aanzie wapi.
Okay. Sawa.
Nikamuuliza swali. Huyu huyu rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye nyumbani. Akaniambia huyo huyo. Hata huko anakofanyia kazi mume wako ameshaenda sana.
Okay.
Yaani huwezi amini.
Yeah.
Nilisikia tu machozi yananitoka tu. Nikahisi hasira, kutetemeka, mwili ukaishiwa nguvu. Yaani kabla sijamjibu chochote ule mganga nililia pale pale, nililia. Baadaye akaniambia ndio maana mimi nilikuwa sitaki nikwambie. Alafu kitu kingine sasa kikubwa, kaja hapa kwangu akaniambia nifanye dawa juu chini ili wewe utoke pale yeye aingie.
Ah, okay.
Umeona? Nifanye dawa juu chini wewe utoke pale yeye aingie. Lakini mimi nikamkatalia. Labda sasa kama alienda sehemu nyingine. Lakini mimi nilimkatalia nikamwambia kumbuka Joy alikokutoa. Kumbuka Joy alivyokuhifadhi. Lakini yeye alisema yeye haangalii hicho, anachoangalia pesa, anaangalia maisha yake ya baadaye.
Yeah.
Hayo ya masuala ya kusema kwamba Joy ulimtoa wapi, sio na nini.
Taki kuyasikia.
Hayo angalie.
Huwezi amini kakaangu.
Eh.
Nililia sana.
Ukaona dunia kama inataka kupinduka fulani.
Yaani niliona kama dunia nimeibeba.
Eh.
Niliona kama sijui nini. Kwanza yule mganga ananiambia ni kama nikawa siamini naamini, yaani sielewi.
Okay.
Nikawa nasema huyu huyu ambaye nilimfundisha mimi kumuingiza mjini, nilimfundisha mimi maisha, nikamtoa alipokuwa shimoni, nikamuinua, nikampeleka mjini, nikamwambia huyu huyu leo ndo huyu leo ndo anasababisha mimi napigwa, anasababisha nyumba yangu imekuwa haina amani.
Mm. Mm. Yeah.
Nililia sana.
Mhm.
Akaniambia hata sasa unavyoenda nyumbani nenda, lakini ukijua ndo hivyo.
Mm.
Lakini kumbe wakati ule mganga ananieleza
Mm. Mm.
na yeye tayari alikuwa amesha share, yani kama ni dawa za kumpa kuleta pale nyumbani, alikuwa ameshampa, wamefanya wanaoyajua.
Mm.
Yaani pale na yeye ni kama vile alikuwa ananipa taarifa.
Yeah, okay. Sawa, sawa.
Lakini lao lilikuwa hili.
Ni moja.
Basi mimi nikaondoka kweli pale kama kwenye saa 2 nikaenda nyumbani.
Mm. Yeah. Mm.
Wakati nasafiri pale nyumbani nilikuwa naishi na kaka yangu.
Mm. Mm.
Yule kakangu alikuwa anakuja, anaweza akakaa wiki moja, mbili, tatu, wakati mwingine anakuwa yuko dukani kwangu.
Yeah.
Na kwa mfano nikisafiri namwachia yeye na msichana wangu yule Rose, namwambia msimamie, uangalie biashara, chukua pesa, peleka benki, hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa hiyo wakati ile nasafiri nikawa nimepata hela kidogo.
Mm.
Nilipopata pesa nikamuita, nikamwambia nataka nikupe biashara ufanye kaka yangu kabla sijasafiri sasa kwenda na kurudi nikuja kupata hiyo taarifa ya kwamba,
Okay, okay. Yeah. Mm.
nikamwambia nimepata hela kidogo, nataka ufanye biashara.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mm.
Lakini ile biashara mume wangu asijue, iwe kama ya kwako, lakini ni biashara yangu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikamwambia nataka uchukue hizi pesa uende kiwandani ukatafute tenda, uchukue boti, uende kisiwani, uchukue samaki unaleta
Mm.
kiwandani, utafute uagent pale kiwandani.
Okay. Yeah.
Basi na huyo dada ambaye alikuwa ni rafiki yangu alikuwa na kaka yake. Huyo kaka yake wametoka wote nchi moja huko alikokuwa, ni nchi ambayo iko East Africa, lakini
Mm. Okay, sawa.
kwa hiyo ni kama alikuwa ni kaka yake.
Mm.
Na mimi nilikuwa namjua kama kaka yake kwa sababu ni kabila moja pia na walikuwa karibu, walikuwa wanajiita kaka hivyo na mimi alinitambulisha hivyo.
Okay. Yeah.
Basi
Mhm.
wakati huo nikawa nimemuita kaka yake na huyo dada, kwa sababu yeye kidogo alikuwa na uzoefu wa hiyo kazi na kakaangu mimi alikuwa hana uzoefu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemuita pale yeye kaka yake na yule dada na kakaangu mimi, nikamwambia kakaangu nakukabidhi kwa huyu, huyu ndo atakuongoza kule kisiwani jinsi ya kununua samaki, jinsi ya kuchukua mtumbwi, kununua mashine na nini na kupakia na kuleta kiwandani.
Mm.
Tunaanza na tani kidogo, tutaenda taratibu, tutakuwa.
Okay.
Ila hii iwe siri, hata shemeji yako akija kujua ni ya kwako, lakini iwe kama ya kwako, lakini mimi unajua ni ya kwangu, ila asijue kama ni mimi nafanya.
Mm. Okay.
Basi nikawakabidhi pale, nikamkabidhi na zile hela,
Mm.
nikamwambia mimi ndo nilivyosafiri. Kwa nimesafiri, kesho yake ndo wasafiri wenyewe kisiwani, waende kwanza pale kiwandani watafute tenda na nini na kila kitu.
Mm.
Yule kakake na yule dada akasema kila kitu tutaweka sawa, dada ukitoka safari nafikiri utakuta mambo yote yako sawa.
Okay.
Tukapiga na hesabu ya mafuta na hela ya kula kule na nini hivyo, nikawakabidhi.
Mm.
Mimi ndo nilivyosafiri.
Mm. Okay.
Sasa nilivyorudi nikaja nikafikia na hizo taarifa sasa kwa huyo mganga.
Mm.
Kwa hiyo nimetoka kwa yule mganga saa 2 nikafika nyumbani. Yaani hapo nimechanganyikiwa, sielewi, siamini kama hili tukio ni kweli.
Mm. Mm.
Nilivyofika nyumbani yule anko wangu, kwa sababu nilikuwa namuita anko, sikuwa namuita binti wa kazi. Yule anko wangu akanipokea.
Mm. Mm.
Nikakaa kwanza sebeni na tafakari, hivi ni kweli au? Nikamuita, nikamwambia anko njoo. Nikamuuliza swali, fulani yuko wapi? Ambaye ni rafiki yangu sasa.
Okay.
Fulani yuko wapi? Akaniambia siku tu umeondoka kama leo kwenda safari, kesho yake alibeba mizigo akaondoka. Alikwambia anaenda wapi? Alisema sijui amepanga huko juu juu.
Yeah.
Pale pale maeneo, kuna eneo moja linaitwa Tema. Jamani kama watu mnalifahamu. Linaitwa Tema, ni eneo ambalo linaitwa California.
Okay.
Kuna California juu na California chini. Mimi nilikuwa nakaa chini, kwa hiyo alipangishiwa juu.
Oh, sawa.
California juu. Basi ankongo akaniambia amepangishiwa sijui huko juu juu, huko California juu.
Yeah.
Nikamwambia okay. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini anko, kakako amekuja, yumo ndani. Leo ana siku ya
Tatu.
Ila anavyoonekana sidhani kama ana hela. Maana amekaa ndani ana mawazo sana, atoke akitoka dakika 2 3 karudi ndani. Pale pale nikamwambia niitie. Kumbuka hapo ni mdogo.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye nilikuwa yani mtafutaji.
Okay, sawa.
Yaani napigana huku na huku.
Okay, sawa sawa.
Basi nikamwambia niitie. Alivyokuja nikamwambia okay, naomba daftari. Naomba maelezo. Nimechukua labda nimeuza kiasi gani? Hebu nipe mahesabu yote, mafuta, chakula, nini. Kainama tu chini. Nikamwambia sina kusemesha. Wakati sasa nina hasira na vitu vingine. Nimechanganyikiwa. Kainama tu chini. Akaniambia, oh sister, samahani, tulipofika kule kisiwani kwa sababu mimi sio mwenyeji. Kwa hiyo mwenzangu akawa ananiomba zile pesa akanunue samaki, anakuja ananidanganya samaki nakusanya, niko nakusanya, nakusanya, kumbe zile pesa anafanyia mambo yake. Kwa mimi nikakaa kwa sababu nikaa sina uzoefu wowote, yeye ndio mwenyeji wangu.
Yeah.
Kwa mimi nikaendelea kukaa nasubiri kila siku akija ananidanganya mara hivi mara vile, mpaka hivi ninavyokuambia nimerudi. Nimerudi na nauli ya kuchangiwa na watu. Sina hata mia na yeye sijamuona. Na hela zote ni kama nilimkabidhi yeye kwa sababu alikuwa anakuja kuchukua kidogo kidogo. Mara anakuja kuniambia sio mafuta yamefanyaje, sijui injini imekuaje, sijui kuna mvuvi mmoja anataka nimepata samaki kwa sababu samaki hukusanyi sehemu moja. Nikamwambia kwa hiyo hapo unataka kuniambia kwamba umekuja huna hata mia? Akasema sina hata mia na hela ya kurudi nimechangiwa. Kakangu pale nilizidi kuishiwa nguvu. Nikamwambia okay. Nikamwambia yeye fulani yuko wapi? Yaani yule kaka sasa ambaye walienda naye. Akaniambia kila nikimpigia simu apokei na sijui mpaka dakika hii yuko wapi. Mimi nikainua simu yake nikaanza kumpigia simu, inaita tu apokei.
Yeah.
Simu inaita tu apokei. Kidogo yule dada akanipigia simu ambaye ni rafiki yangu. Akanipigia simu.
Mke mwenzio?
Mke mwenzangu sasa.
Okay.
Aliponipigia simu nikapokea. Alo, alo Joy, habari nzuri. Za kwako nzuri. Umerudi? Nikamwambia nimerudi, nipo. Umerudi? Nikamwambia nimerudi leo. Ah, sawa. Tunaweza tukaonana? Nikamwambia tunaweza kuonana. Nije huko kwako? Nikamwambia sehemu yote utakayotaka tutaonana.
Yeah.
Basi sawa, mimi huko chini sifiki, naomba tukutane hapo katikati kwa sababu kwangu palikuwa sio mbali sana, kuna shule, kwa hiyo palikuwa sio mbali sana na shule. Tukutane hapo juu juu karibia na shule. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikatoka ndani ili nimsikie.
Yeah.
Anachukua action gani au ataonyesha nini au labda leo itamuuma atasema nilifanya hiki kitu.
Yeah.
Labda ajutie, labda hivyo. Yaani nikataka nione kitu fulani kutoka kwake kwa sababu siamini.
Yeah.
Yaani akili yangu hainipi kama kweli anaweza kufanya hivyo. Akili yangu haisomi kama kweli anaweza kutenda hicho kitu.
Uamini kilichotokea.
Siamini kilichotokea.
Rafiki kipenzi.
Kipenzi.
Wakufa na kupona.
Yaani ilikuwa ni zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu. Basi
Yeah.
nikatoka.
Nikaenda paka nikamkuta, tukakutana.
Mm.
Na nahisi alishindwa kuja kwa sababu alikuwa anahofia labda huenda nimejua.
Okay.
Au huenda nikahisi yule mganga alimwambia mi bwana Joy nimeshamfikishia ujumbe.
Okay.
Kwa hiyo hata yeye jinsi nilivyokuwa nahisi mimi kwamba mimi nataka nione anachukua action gani, huenda na yeye alikuwa anawaza aone mimi nachukua action gani atakavyoniita.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni kama wote tulikuwa tuna
Kila mmoja anasubiri mwenzie nini kitatokea.
Yes. Kwa sababu siwezi nikaamini kwamba mpaka yule mganga anipa taarifa na walikuwa wote mipango wanaifanya, ni kwamba baada ya yule mganga kunipa mimi taarifa ni kwamba asimwambie yeye.
Yeah.
Ni lazima atakuwa alikuwa ameshamwambia bwana Joy kaja, mimi nimemwambia ukweli.
Yeah.
Basi mimi nikatoka nikaenda nikaonana naye. Nimeonana naye tukasalimiana za huko nzuri, yeye akajitahidi kuonyesha tabasamu, lakini mimi yani siamini hivi ni yeye kweli au anasingiziwa. Nikamwambia nzuri, oh Joy, mimi nimeona nikuite hapo kwako, niliondoka tu kesho yake ulivyoondoka, kwa sababu bwanangu aliniongezea hela, kwa hiyo mimi sikutaka nione nikusumbue mpaka urudi. Nikaona tu nikamalizie kwenye kile chumba na mpaka saizi niko huko naishi. Kwa hiyo nisamee kama nitakuwa nimekosea. Na naomba tu nikukaribisha uje upajue napoishi, kwa sababu na wewe tumetoka mbali, umenitoa mbali. Ila kitu kimoja tu pia nikwambie, kuna siku mzee alikuja, mzee wako alikuja kwangu. Pale pale nikamkatisha, nikamuuliza alikuja kwako alionyeshwa na nani? Oh, mimi tu alinipigia simu baada ya kuwa amefika nyumbani akakuta mimi sipo. Unaona picha anaonichezea?
Yeah.
Baada ya kufika nyumbani akakuta sipo, akauliza, akaambiwa mimi nimehama. Kwa hiyo akanipigia simu, nikamuelekeza kwangu, akaja, nikampikia chakula akala, ila aliniuliza mambo mengi sana kuhusu wewe. Nikamuuliza alikuuliza mambo gani kuhusu mimi?
Yeah.
Aliuliza labda kama una wanaume wengine. Aliuliza labda kama unafanya nini, aliuliza yaani maisha yako unaoishi akiwa hayupo inakuwaje? Mimi kwa kweli kwa sababu ni rafiki yako siwezi nikamwambia chochote, nikamwambia je, ni kweli unavyosema kwamba hivi hukumwambia chochote, je ni kweli? Hata kama ungemwambia uongo. Kuna kitu gani ambacho unakifanya anapokuwa mimi na wewe? Sawa, ni kweli Joy, hata kama ndio tunaenda sehemu zote kwenye starehe na nini. Nikamwambia tunapoenda kwenye starehe huwa sina mtaarifu na nampigia simu naongea naye na wewe unasikia. Na taarifa zote anakuwa nazo kwamba niko sehemu fulani nafanya, na kama nakunywa nafanya nini anajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu gani cha uongo ungeweza kumwambia? Ah, mimi tu labda alikuwa ananiuliza anichunguze ajue labda kuna mambo mengine najua. Mpaka akaniuliza labda tunaendaga kwa waganga. Kwa sababu alisema kwamba kukupenda wewe, anakupenda sana lakini anahisi kama sio akili yake.
Okay.
Huwezi amini. Yaani kwa pale nilicheka. Nikamwambia Fina. Nikamwambia
Wako wengi, majina ni mengi hayo bwana, hawezi kujua ni yapi.
Nikamwambia wewe unahisi mimi na wewe tunaendaga kwa waganga. Je, kuna siku ambayo tulienda mimi na wewe kwa waganga labda nikafanya kitu kuhusu yeye?
Yeah.
Au ulishuhudia labda nimefanya dawa kwa ajili yake? Tukienda kwa waganga tunaenda kwa mambo yetu labda ya biashara na nini, kusafisha mwili ni vitu vya kawaida kwa wanawake.
Yeah.
Ni kweli, lakini mimi tu aliniuliza, ila mimi nikamwambia sijui. Alinipeleleza sana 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 mpaka akaniambia shemeji, nikupela niambie ukweli. Mimi nikamkatalia akaondoka.
Yeah.
Mimi pale pale nikamwambia ni vizuri. Nashukuru kwa hilo kama ulinifichia siri. Sasa wakati huo kule mimi nimeshaambiwa kila kitu na yule dada.
Yeah.
Umeona? Nikamwambia nashukuru sana kama ulinifichia siri. Sana.
Yeah.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi mpaka dakika hii nimeshafahamu mume wangu ana mwanamke. Hilo naomba tu nikutaarifu, nimejua.
Akashtuka.
Okay.
Umejua Joy ni mwanamke gani? Ni nani?
Mm.
Hebu niambie rafiki yangu, niweke wazi tumfuate tukamfanyie vurugu sio na nini. Nikamwambia sina shida ya kwenda kumfanyia vurugu.
Mm.
Wala sina shida ya kumfuata, wala sina shida ya kugombana naye.
Mm.
Ila tu nimejua mume wangu ana mwanamke mwingine.
Mm.
Nimejua. Na kama huko anakofanyia kazi huyo mwanamke huwa anaenda. Yaani kifupi nikamwambia, kifupi ni kwamba nimeshaelewa story yote. Na huyo mwanamke nimeshamjua ni nani.
Mm.
Hivi kweli juu unaweza ukanificha mimi? Usiniambie, mbona mambo mengine mazito ya siri tunaambizana. Nikamwambia wewe tu elewa hivyo kwamba mimi nimejua ana mwanamke.
Yeah.
Ila nachotaka nikwambie kitu kimoja.
Yeah. Mm.
Nikamwambia mimi najiamini. Nitakachokifanya,
Mm.
kama yule mwanamke ataleta vita na mimi, nitamwachia mume wangu amchukue.
Okay.
Nikamwambia nitamwachia. Hapana juu, haiwezekani. Wewe ni rafiki yangu. Tugombane, tupigane mpaka mwisho. Mwanamke kwanza tumjue ni nani. Kama umeshamfahamu wewe niweke wazi twende tumfuate, haiwezekani.
Mm.
Nikamwambia Fina, muda wa kugombana haupo.
Mm. Mm.
Mimi na muda wa kutafuta maisha, na muda wa kufanya kazi. Mambo ya kugombana sababu ya mtu kaamua kufanya mambo yake, yule ni mtu mzima.
Mm. Mm.
Kaamua kufanya mambo yake. Kwa hiyo siwezi nikagombana sana.
Mm.
Basi jue kama umekataa kuniambia, mimi nipo kwangu, pumzika, karibu sana. Nikamwambia nitakuja, usijali.
Yeah.
Basi nikaondoka, kaachana hapo, nikarudi.
Mm.
Nilivyorudi nikaendelea kumpigia simu yule kaka yake, apokei simu.
Mm.
Mpaka saa 6 saa 7 apokei simu.
Yeah.
Pale pale nikamwita msichana wangu wa kazi, nikamwambia anko njoo.
Mm. Mm.
Nikamwambia anko, nataka uniambie hiki kitu.
Mm.
Unajua chochote kuhusu kati ya rafiki yangu na mume wangu?
Mm.
Akaniambia kuhusu kujua chochote kama kipi?
Huyo ndiye mfanyakazi wa ndani?
Yes, yule mfanyakazi wa ndani.
Mhm.
Chochote kama kipi?
Mm.
Nikamwambia haujui chochote ambacho ulikuwa kinaendelea kati yao hapa ndani?
Mm.
Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia anko, kumbuka nilikokutoa.
Mm.
Sawa. Na wewe sio mfanyakazi wangu, wewe ni kama ndugu yangu.
Mm.
Kwa mimi napoharibikiwa, kumbuka na wewe utaharibikiwa.
Mm.
Mimi napoumia au unapoona jambo baya kwangu, inapaswa wewe uniambie.
Yeah.
Ninaomba uniambie. Ni nini kinaendelea kati ya mume wangu na yule rafiki yangu? Ni nini kinaendelea? Akainama pale akajifikiria. Baadaye akaniambia anko, wewe ni mke wa anko mwingine, yani mume wangu.
Mm.
Mimi naweza nikaongea, mwisho wa siku mkaelewana, ukanitaja, afu mimi anko akaniona mbaya.
Mm.
Nikamwambia kwa hilo shaka ondoa kabisa.
Mm. Mhm.
Akaniambia ni kweli, mimi nilikuwa nawapika chakula, nawatengea hapa, nawaacha sebuleni wanaangalia TV.
Mm.
Wakati mwingine rafiki yako anampikia chakula, anamtengea, wanakula pamoja hapo mezani.
Mm.
Anasema na wakati mwingine nilikuwa nashuhudia rafiki yako anatoka chumbani asubuhi, halali chumbani kwangu kwa sababu alikuwa analala naye.
Mm. Okay.
Analala chumbani kwako na mume wako mpaka asubuhi.
Okay. Mm.
Na baadaye mimi yangu alinifuata, ni mume wangu alinifuata yule msichana wa kazi akamwambia naomba usije ukamwambia anko wako.
Okay.
Akawa anampa sana hela hizi 10,000, 20, ngapi ili kuficha siri.
Akae kimya.
Akae kimya. Kwa hiyo anko, mimi hicho ndo nilichokiona. Wakati mwingine rafiki yako alikuwa anaondoka, anaenda kule aliko mume wako.
Mm. Yeah.
Umeona?
Okay. Ofisini kwake kule.
Huko nyumbani kwake.
Ah, okay, sawa.
Basi anakata siku 2, siku 3 anarudi tena Mwanza.
Mm.
Basi
Yeah.
nikamwambia okay, basi nikamwambia nashukuru sana.
Yeah.
Hapo hapo Nikaendelea kumpigia yule kaka simu ambaye ni kakake na huyo rafiki yangu, hapokei. Nikatoka hapo nikaingia bafuni nikaoga, nikamaliza kuoga. Nikamuita taxi driver, nikaingia kwenye gari, nikamwambia na kakaangu twende, tukaingia kwenye gari. Nikatoka nikaenda mpaka kituo cha kati mjini, kituo cha kati Central, nafikiri mnapaelewa watu.
Yeah.
Nikaenda mpaka pale. Nilipofika pale, kipindi hicho mkuu wa kituo cha hapo nilikuwa nafahamiana naye. Nikafika, nikawasalimia pale reception, nikaomba kuonana naye, akapelekewa taarifa, nikamwambia mwambieni fulani. Wakati huo nilikuwa nimeshampigia simu. Ila kwa sheria tu pale lazima ufike wasalimie uombe, nafikiri mnaelewa.
Yeah.
Akamwambia basi mruhusuni aje, nikaingia. Nikamsalimia, nikamueleza hali halisi ya tukio la hiyo biashara.
Yeah.
Na nikamwambia na mtu mwenyewe nilikuwa nimemwagiza ni huyu kakaangu, lakini yule mtu ambaye kwa ameenda naye anadai kamdhulumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Akasema haina shida. Akawaita maaskari kama wawili ambao wamevaa kiraia. Akawaeleza pale, wakaniambia tupe nauli tumfuatilie, tupe namba yake ya simu. Kweli kafuatiliwa, wakafuatilia kupeleleza peleleza, siku hiyo hiyo wakagundua yuko Bugando.
Ah, okay.
Location ikasoma yuko Bugando. Wakaenda mpaka Bugando, wakampigia simu kwa ujanja wao wenyewe wanavyojua walifanyaje, wakakutana naye.
Okay.
Akamwambia chini ya ulinzi. Kule Bugando alikuwa amempeleka mke wake, alikuwa anaenda kujifungua. Wakamwambia uko chini ya ulinzi kwa kosa ABCD unahitajika kituoni.
Yeah.
Basi wakati mke wake alikuwa ameshajifungua, sasa yuko udini. Na ilikuwa ni mida ya jioni kama saa 10. Basi wakamkamata wakamleta mpaka pale kituoni. Wakati huo kumbuka sijara chochote kuanzia asubuhi.
Yeah.
Na wakati huo na stress za kutosha.
Yeah.
Basi akaletwa mpaka pale kituoni, tukaingia mule ndani. Mimi nikasema jamani, mimi sitaki kesi, mimi sitaki nini, mimi nachotaka watoe maelezo mbele ya mkuu wa kituo. Kama walishirikiana kula pamoja, kila mmoja aseme. Kama kweli huyu kakaangu anapodai kwamba huyu alimdhulumu, basi ijulikane hapa kwamba huyu atalipa au itakuwaje.
Yeah.
Basi yule kaka ambaye kakake na rafiki yangu akakaa na akasema, dada, kama ni hela tulikula wote, tulikuwa tunakunywa pombe wote, tunafanya starehe wote, kwa hiyo tulipe wote.
Okay.
Lakini mwenzangu kaja kwako kanigeuka kwamba mimi nimekuchukua hela zote. Kama ni starehe tulifanya wote, tulikuwa tunakunywa pombe wote kupitia hizo hizo hela. Umeona? Tulipe wote, mimi siwezi nikalipa peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hapo nikajikuta nifanyeje? Basi wakati huo huo pale pale kituoni akaja shangazi yao. Huyo shangazi yao alikuwa ni hakimu. Na huyo mama alikuwa anafahamika sana Mwanza. Mama mmoja mfupi alikuwa na mvi, huyo hakimu. Alikuwa na mvi kichwa kizima. Nikiongea hivi sio watu mtakuwa mnamuelewa. Ana jina moja maarufu sana ila sintalitaja. Na alikuwa anaishi maeneo fulani ya huko huko maeneo ya Mkuyuni huko Butimba Nyegezi hapo katikati.
Sawa.
Basi kumbe wakati huo si tuko ndani, huyo rafiki yangu akawa amekuja, yeye rafiki yangu na ndugu yao mmoja wa kabila lao moja ambaye alikuwa anamuita kama dada.
Okay.
Huyo ndugu yao alikuwa anakaa maeneo ya Ghana. Kumbe wakawa wamempigia simu kwamba fulani kakamatwa yuko kituoni.
Okay.
Kwa hiyo akampigia simu yule hakimu, yule hakimu naye akaja akaingia mule ofisini. Alipoingia mule ofisini naye akaomba asimuliwe tukio lilivyo, akasimuliwa. Pale pale yule hakimu naye akaingilia kati, oh, mwanangu, sio kwamba hizi hela inavyoonekana kala yeye wamekula wote. Kwa hiyo pande zote mbili wachangie hela tulipe. Hawezi akalipa mwanangu peke yake. Basi baadaye mule mkuu wa kituo akaniita pembeni akaniambia, Joy, umepoteza vitu vingapi? Usitake uhasama na watu.
Japokuwa hela ni hela na hiyo hela ni nyingi. Lakini kikubwa hapa, sawa huyu atatoa nusu na we bado unalipa, hasara iko pale pale. Cha msingi hebu achana na hii kesi. Acha, mwachie Mungu. Ifute wala usiendeleze chochote.
Yeah.
Mimi nakushauri tu hivyo. Mimi nikamsikia, kwani nilivyorudi ndani.
Yeah.
Mimi nikaongea nikamwambia jamani sikilizeni. Cha msingi mimi nilikuwa nataka nijue ukweli, nimeshajua. Wote wawili niseme wana makosa. Ndio. Wewe kakaangu ukuwa makini na aliyekuwa makini ndio hivyo.
Amekula.
Amekula.
Amekula na zake, maana yeye alikuwa mfanya biashara pia.
Sasa hapo sikufuatilia kama alikula na za kwake au vipi, hiyo sikufuatilia. Unaona? Basi nikamwambia mimi naomba hii kesi iishe, mimi nasamee hivyo. Sitaki kufuatilia chochote, na nikamwambia yule kaka naomba unisamee kama nimekosea kuja kukushika na nini. Nisamee. Akasema huwa hamna shida sister, kwa sababu ni mtu kwa anatafuta haki yako, sio mbaya. Basi tukatoka pale nje, ile natoka mule ndani ndio nikamkuta rafiki yangu yuko pale nje na yule dada yake. Nilivyotoka pale nje nikamsalimia, hakuitikia.
Nani?
Yule rafiki yangu.
Okay.
Hakuitikia. Nilimsalimia tu Zamida tena hakuitikia. Mimi nikaachana naye, nikaingia zangu kwenye gari, nikaingia na kakangu, nikaondoka.
Yeah.
Nilipoondoka nikarudi nyumbani. Wakati huo nikiwa na mawazo sana. Kumbuka hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Inaamkia Ijumaa ambao ndio siku mume wangu lazima aje.
Okay.
Basi nikafika zangu nyumbani, mimi nikapanda kitandani nikalala, sikula wala sikufanya chochote hapo, nina mawazo mawazo mawazo. Basi nimelala.
Yeah. Yeah.
Nikaamka jioni. Nikajaribu kula chakula pale. Yaani of course chakula hakipandi.
Huwezi kula mapigo mawili ndani ya siku.
Chakula Umeona? Wakati huo nawaza pesa yangu imepotea.
Yeah.
Wakati huo nawaza nimepewa taarifa za kuhusu mume wangu.
Tuendelee.
Basi hiyo jioni kwa kweli akili ikawa haisomi.
Yeah.
Na pale nyumbani kwetu tulikuwa tumezoea, nyumbani kwangu nilikuwa nimezoea, kwa mfano nilikuwa na ratiba fulani hivi.
Yeah.
Siku ya Jumatano ni siku ambayo ni siku ya kufua nguo zote ndani na nini na kunyoosha.
Yeah.
Siku ya Alhamisi ni siku ya kufanya usafi wa nyumba nzima nje na ndani.
Sawa.
Siku ya Ijumaa ni ya siku ya kufanya shopping ya vyakula nini, kwa sababu najua mzee anakuja na kupika na kuandaa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Ijumaa ndo ilikuwa ni siku ambayo kwenda kufanya mimi shopping. Nikaamka asubuhi kama kawaida. Nikaenda nikafanya shopping ya vitu, matunda nini nini, nikarudi. Jamani, kumbukeni kwamba mtu unapewa taarifa ya kwamba mume wako anatembea na rafiki yako kipenzi.
Okay.
Halafu wakati unapewa taarifa amempangishia, kamnunulia kila kitu.
Okay.
Alafu muda huo unakuja kupewa taarifa kwamba pesa yako uliyotoa kwa ajili ya biashara imeliwa, haipo. Hebu fikirieni ni maumivu ya kiasi gani. Hiyo akili yani hata ya kufanya kitu chochote unakuwa nayo inakuwa haipo.
Okay.
Kwa hiyo nilienda ile asubuhi kufanya shopping, lakini kwa kweli jamani nilikuwa na maumivu makali sana.
Okay.
Hata ile usiku nimelala nililia sana. Nikifikiria mapito ya nyuma, nakutana tena na mapito jingine ambalo nilikuwa silitegemei.
Yeah.
Na huyo mwanaume ndo alikuwa amegeuka kama faraja yangu, alikuwa amegeuka ni mwanaume anayenipenda, sikuwahi kumshika kanichiti. Na pale pale nikaa najiuliza mi kama mwanamke labda nimekosea wapi?